Kama Whozu alikuwa anafikiria tofauti na vile ambavyo mama yake na Wema ameweza kutoa hili jibu, basi moja kwa moja itoshe tu kusema kwamba Whozu ameyakanyaga na hakuna namna ya kuweza kukwepa huu mtego, kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kuingia kwa miguu yote miwili. Na awamu hii mama yake na Wema Sepetu amekuja kutoa jibu baada ya kuweza kuulizwa swali na moja ya waandishi wa habari, ambalo jibu lake limeweza kuacha watu wengi sana midomo wazi na kujiuliza, mbona kama mama yuko moto sana. Sasa hii inamnyima uhuru somehow Whozu, na atajiona kama vile yupo kwenye kifungo. Lakini yote kwa yote, ngoja nikupe hii update hapo uweze kufahamu nini hasa ambacho mamake na Wema Sepetu aliweza kuulizwa, lakini pia jibu lake ambalo ameweza kuliachia. Ila yote kwa yote, naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana nitakuwa nakusogezea hapa. Subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa kwenye video zijazo, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama ambavyo tunafahamu, kwanza kuna kipindi fulani huko nyuma ni kwamba mama yake na Wema Sepetu alikuwaga na mgombeza Whozu sana. Alishawahi kusema kuhusiana na Whozu kuweza kukaa kwa Wema Sepetu na akasema kwamba hataki. Kwa nini Whozu asiwe anakaa nyumbani kwake? Ilikuwa ni issue heavy sana kipindi kama kile pale hivi. Sasa baada ya hapo Whozu alijiongeza and finally akawa anaishi kwake kama kawaida. Tunafahamu hilo alipingiki. Sasa awamu hii wakati mamake na Whozu anafanya interview na waandishi wa habari, kuna swali moja ambalo aliweza kuulizwa, swali ambalo linamhusu Whozu. Akaulizwa kwamba vipi anachukuliaje kama ikatokea kwamba tayari Whozu na Wema Sepetu wameshapata mtoto. So ni kitu ambacho Wema alikuwa anatamani na Whozu pia alikuwa anakitamani. Ikatokea kwa mfano Whozu ama wakakubaliana na Wema kwamba itabidi waendelee kuishi hivi hivi bila ya kufunga ndoa au pengine bila ya kuoana rasmi, naweza nikasema hivyo. Je, mama angekubali? Swali hili likamuibua mama yake na Wema Sepetu na akasema, je, nani kasema kwamba Whozu ataweza kuishi na Wema Sepetu bila ya kuoana? Yaani kiufupi ni kwamba haiwezekani, Whozu lazima amuoe Wema Sepetu. Sasa najaribu kuwaza tu kwamba ili jibu ambalo mamake na Wema Sepetu analitoa, matamko kwamba Whozu lazima aoane na Wema Sepetu, ni kama vile linakatisha uhuru wa Whozu kwamba lazima, kwa sababu hana namna yote ya kukwepa. Sasa je, hii yawezekana kweli ikamlazimisha Whozu akafikia maamuzi ya kuoana na Wema Sepetu hata kama asipopenda? Ijapokuwa amezaa naye mtoto, by the way, huwezi kukataa, lakini tumeona alishawahi kuzaa na Tunda pia, lakini baadaye mambo yakaharibika. Au nadhani kwamba Whozu anaweza akaamua chochote kile ambacho anakitaka na kikaweza kuwa? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.